Tuna hofu kwamba Muhammad sio mtume wa Mungu. Ninatangaza katika uwanja huu, Muhammad alilogwa. Hii ndiyo skendo mbaya zaidi katika Uislamu, na ndiyo zaidi inayosababisha tumuoji Muhammad alichaguliwa na nani, alafu aje alogwe kupita kiasi hiki. Wakristo, haleluya.
Amen.
Leo natoboa jipu lote, alafu ili muweze kupona. Twende, fungua Qur'ani ukurasa wa 977.
997 ukurasa.
Ndiyo.
Inasema athari ya uchawi juu ya Mtume SAW.
Athari ya uchawi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Swali la pili lijitokezalo katika sura hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi uchawi ulifanywa dhidi ya Mtume SAW.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawa mgonjwa.
Muhammad alilogwa akawa mgonjwa. Twende.
Inaendelea kusema kwa sababu kama Mtume SAW
Kama Muhammad aliweza kulogwa,
kama aliweza kuathirika kwa uchawi na kwa mujibu wa hadithi hizi, kweli uchawi huo ulionyesha athari yake.
na kuathirika kwa uchawi, ndiyo Unaona jamani, yani mtume wa Mungu, Waislamu nasema Muhammad ni mbora wa daraja, mtukufu wa daraja, profesa wa Uislamu, mbora wa nini sijui, sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Yani kweli hata mimi uchawi umenishinda, umeshindwa kwangu mimi. Leo mtume wenu alogwe, aliweza kuongozaje na alipokeaje wahai wakati amelogwa? Haiwezekani. Muhammad sio mtume wa Mungu. Twende.
Basi haiwezi kukaidi au kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya Mtume SAW.
Kumbe Muislamu hutaki kukaidi wala kukana hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume
aseme na atende kwa mambo ya nguvu ya uchawi.
Twende.
Na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah, na mambo ya nguvu ya uchawi.
Hawana uhakika Yaani mpaka sasa hivi wanazuoni na wamashehe wote na nyie mnanitazama, hamjui ni mambo mangapi yatoka kwa Allah na ni mambo mangapi yatokana na nguvu za uchawi.
Naomba nirudie kusema mwalimu. Aseme na atende mambo kwa nguvu ya uchawi na katika mafundisho yake mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatokana na athari ya uchawi juu yake.
Hawana uhakika. Twende.
Si hayo tu, bali pia wasema kuwa baada ya kuyatambua hayo kuwa ni kweli, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa Mtume SAW alishawishiwa kudai utume kwa mauzauza ya kinjozi kuwa alimjia.
Sio hayo tu, ndio Haleluya! Kumbe wanasema hawawezi kukana na wala hawawezi kukaidi kwamba mtume aliweza kudai kwa mauzauza ya kinjozi kwamba alimjia malaika kuhusu utume wakati haukumjia. Kumbe Muhammad tayari alishalogwa. Haiwezekani Waislamu. Nani aliyempa Muhammad utume? Bia tumwangalie katika wake zake. Je, kweli Muhammad alilogwa? Hebu maliza hapo.
Naendelea kusema katika nusu ya pili ya mwaka huo Mtume SAW akaanza kujihisi kama vile si mzima, Siku 40 za mwisho wa mwaka huo zikawa mbaya zaidi.
ndio kama si mzima. ndio
Lakini athari kubwa kabisa iliyosababishwa na uchawi huo juu ya mtume ilikuwa ni kukonda.
ndio Twende.
Katika hali hiyo iliyokuwa ikimjia hisia kuwa alikuwa ameshatenda kazi fulani.
ndio Yaani Muhammad alilogwa kizani kisha tenda kazi fulani
ambapo kwa hakika bado
alikuwa hajaifanya.
Lakini tunapoutaja Uislamu umetoka wapi? Hebu twende Qur'ani 12:20. Uislamu umetoka wapi?
12:20. Nitasoma. Inasema na wakamuuza kwa thamani pungufu kwa pesa kidogo tu hivi.
Yusufu aliuzwa kwa thamani pungufu kwa pesa kidogo sana
za kuhesabika, na hawakuwa na haja naye.
Soma ufafanuzi wa hiyo aya sababu nuzuli.
Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini hii ya Kiislamu.
Ndio.
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Halafu akausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya. Kumbe dini na imani ya Kiislamu amekuja nao Nabii Muhammad mwaka wa 610 tarehe 17 mwezi wa 12 saa 6 za usiku, Muislamu wa kwanza akiwa ni Bi Khadija.
Amen.
Muislamu wa pili ni kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa kazi za ndani, ndiye alikuwa Muislamu wa pili. Hilo hata wanazuoni wanalitambua.